Kubaliana mimi kuwa sekta ya nishati leo hii naweza kusema imepata mafanikio, tena mafanikio makubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, Mheshimiwa Rais ameendelea kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya nishati, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu zaidi ya shilingi trilioni 8.18 zilitengwa. Nataka niwahakikishie tu kwamba uhakika wa umeme nchini uko vizuri. Safari ya kwenda kutumia nishati safi imekamilika na tumeanza mbio, na mimi leo nimenufaika pia kujua kwamba leo hii tarehe 19 uzalishaji wa umeme ni mkubwa kuliko mahitaji ya matumizi ya umeme. Hatua hii ndio tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na Watanzania wanaposikia hili watafarijika sana. Ndugu viongozi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kusimamia vile vile utekelezaji wa miradi ya kipaumbele ikiwemo na EACOP, pia LNG na usambazaji wa gesi asilia na duru ya tano ya kunadi vitalu vya mafuta na gesi. Serikali imeendelea kuzingatia ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kuimarisha upatikanaji wa gesi asilia hapa nchini.
Kwa watendaji wa wizara, taasisi zote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kuna capacity ya human resource kwenye nchi hii, ipo kwenye kila eneo, iwe umeme, iwe mafuta, iwe gesi. Watu hawa wanafanya kazi kubwa sana, kubwa mno, iwe TANESCO, iwe TPDC, iwe EWURA, iwe yoyote aliye Wizara ya Nishati, wanafanya kazi kubwa sana. Ni bahati mbaya kuna mazingira fulani yanawasukuma kwenye eneo ambalo hata wao hawana cha kufanya. Na nawashukuru sana watendaji wote wa wizara, kwa kweli mnanipa heshima kubwa kufanya kazi na ninyi. Ninachotaka kuwaomba tuongeze kasi. Tumesema sana, tutende sana, na tumekubaliana sisi tutawekeana utaratibu wetu wa ndani wa kupimana namna ya kutenda kazi.